Nikamwekea maji hapo, nikateremka downstairs, nikaamsha msichana wake wa kazi alikuwa amelala na watoto, nikaangalia bedroom wako sawa. Sky amelala vizuri, Dania amelala vizuri. Nikateremka nikaamsha msichana, nikamwambia anti, usilale, ukae hapa, saa hizo ni saa 8 na dakika 10, ukae hapa kwa kiti, ndio mama akiitana uamke mpatie maji, nitakuja asubuhi 6. Mama yangu alikuwa amelala kabisa, nikamwamsha na mimi nilikuwa na drive, nikamwambia ingia kwa gari tuende, nataka ufungue hiyo mlango polepole, ingie kwa gari tuende home. Na tukatoka na msichana akafunga mlango na tukaelekea nyumbani. Nikaenda nikazima simu nikalala. So ni kama tu wakati nililala, Betty alianza bleeding na ni kama alikuwa na bleed kwa kichwa ndani na alikuwa na bleeding kabisa. So wakati aliamka kwa kitanda ni kama alisikia oxygen imeisha. Akatoka kwa kitanda akaamka, bleeding ikaanza kuanguka na yeye mpaka kwa stairs. Akateremka kwa stairs akiwa na bleed, akafungua mlango, msichana wake akamuona, juu nilikuwa nimeambia msichana asilale. Akamuuliza, mama, umeenda wapi? Na ni kama already akiwa amelala alikuwa amebleed sana kabla ajisikie, mpaka oxygen ilikuwa imeisha. So msichana alikuta anatafuta funguo za gari na amefungua gari na akaanza kupiga honi. Betty was a fighter. Angekufa akiwa amenyamaza. Akapiga honi estate mzima na msichana neighbor sasa na security wakakuja, huyo neighbor wake akamchukua akampeleka AAR. Mimi 6 nikaamshwa na msichana juu napatianga msichana wangu simu. Akaniambia juu wakati sasa Betty alifikishwa AAR hangechukuliwa kwa sababu hana pesa ya kuingia huko. Na Tash bwana yake akapigia Jane Muthoni, akampigia akamwambia Betty amepelekwa hospitali na neighbor na sishiki Shiru. So naye Jane Muthoni akakimbia kwa hospitali AAR, akakaa hapo, akaanza akajaribu kunipigia, msichana wangu akachukua simu, nikaamshwa, nikamwambia wacha nilipe hospitali. Nakumbuka nilipa 260,000 kwa sababu hao marafiki walikuwa wametoa kitu 1 million and 300,000 wakiwa watu 30. Kama Kigoma alikuwa anatupatia 50K, then 20K. Juu Betty alikuwa ameniambia, "Woi, usiache tu, nimepigana vita ya kutosha kwa social media, nimetusiwa ya kutosha. Kama tu unaweza ruhusu tu nisiingie social media, kama tu hata watu wanajua wakikuja kwa room ya Betty nilikuwa hivi, karibu ni fight na mtu, usimpige picha, usijaribu kumpiga picha," kwa sababu alikuwa anataka ajiheshimu mpaka wakati wake wa mwisho. Na alikuwa ananiambia usiwache mtu anipige picha in this situation. Na wakati tulilipa 260, nikafika hapo 6 nikakuta wamechukuliwa, wameingia. Na hapo ndipo niliona Betty hayuko sawa, kwa sababu alikuwa anarudia kitu moja, I want blood, nataka damu, A positive, A positive, hivyo ndivyo alikuwa anarudia. Nikaona huyu Betty si mwenye alijiacha usiku na ni mgonjwa sana. So tukaharakisha AAR, tukalipa, tukaita Kigomo, tukaita Ben, tukaita Lois, tukaita watu wote wenye tulikuwanga nao kwa hiyo group, wenye tulikuwa nao kwa hiyo group, wakakuja wote. Walikuja kitu watu 15 na tukaita familia. Wakati tuliita familia kitu saa 4 ya mchana, Betty akagongwa na stroke, ikamgonga hii side. Wakati nilienda kumguza hivi, nikakuta mdomo inageuka iko hapa. Nikaambia Jane Muthoni, ni nini ina happen na Betty? Mbona amepigwa na stroke? Tukaambiwa ana bleed kichwa. Sasa hapo ndio tulijua ugonjwa wake already imekuwa serious. Juu ana bleed ndani ya kichwa na ako na clot na mambo imekuwa mabaya. Sasa hapo ndio tulisema aingie ICU na akaingia ICU. Tulikaa hapo the whole day. Tutoka hapo saa 3 ya usiku, mnajua hivyo. Tukamkaisha, tukaambiwa tuwezi ingia ICU, tukakaa hapo nje, tukalilia hapo nje. Hii siku ingine tukikuja asubuhi tukakuta bado Betty si mzuri, na tukaambiwa hiyo sasa ilikuwa inaitwa acute myeloid leukemia. Tukaambiwa ilikuwa imejificha kwa mwili, na ndio maana hata Betty angekuja kwa chama alikuwa anasema, mnakumbuka, wacha.
Ni secretary, alikuwa secretary wetu, lakini angesema wacha nilale kidogo alafu mtaniamsha. Tunamuuliza ati hey, dakika igĩrĩ nyambe ngome. So wakati niligoogle about myeloid, sijui acute myeloid leukemia, that monster, niliona inakupatianga fatigue na inafanyanga uumwe na kichwa. So wakati wa mwisho tulikuwa chama kwa Wakafura. Betty aliniambia nimekuja na gari but sitaweza kudrive, nibebe. Na nikimbeba akalala kwa kiti ya nyuma. Ananiambia yes, kwa sababu already sasa hayuko vile alikuwa anafaa kukua. Kama tungemwambia andike akiwa secretary, anaandika tulaini tuwili analala. Kwa hivyo ni kusema hiyo ugonjwa wa Betty imejificha kwa mwili kama miaka 3. Kuna wakati sasa, maybe wakati tunafikiria ni wakati wetu wa mama, wakati wa periods zinakuja zinapita ile wakati inafaa kupita. So ile kitu nimejifunza na hii kifo ya Betty, naweza ambia kila mama na wanaume, tukubali kusikiliwa, tukubali kuangaliwa. Gũtirĩ mũndũ njamba he mũrimũ. Angĩkorwo mũrimũ ũcio nĩ wagũithia Wairimũ, gũtirĩ mũndũ njamba he mũrimũ. Wairimũ ararĩ strong, mwana ũcio nĩ nĩarũĩte mbara nyingĩ. Mnajua zile vita ameshinda, hata wengine wetu tungepigwa hivyo tungekufa, lakini Betty alisimama na Betty alikuwa strong hata wakati wake wa mwisho, wakati kwa sababu hiyo siku alipoteza speech, na wakati niliona speech imeenda, haongei na mimi, nikimuuliza haongei, nikimuongelesha akiwa ICU anisikii. Nikaambia kina Bengedhai na kina Kigomo hapa na Lois, nikamwambia tuite watoto wa Betty kwa sababu tunataka kumpiga transfer aende Kenyatta, tumeambiwa Kenyatta ndio wanaweza treat, wakuje ndio sasa aende chemotherapy. Juu tulikuwa tumesema sasa aanze chemo. Nikamwambia tuite watoto wa Betty waone mama yao, kwa sababu waliacha mama mwenye anaongea na waliona damu kwa stairs, na walikuwa wanauliza mama yetu ako wapi, where is my mother? Walikuwa wanafikiria mama yao alichinjwa ama something happened. Nikamwambia tuwaite watoto wakuje hapa waone mama yao tukimhamisha. Tukangoja hapo mpaka 6. Nakumbuka wakati huo tuliacha bili, tulikuwa tumeacha bili ikiwa 600, but kugojea masaa mawili tupate kitanda kwa Kenyatta, bili ikapanda to 800 na hatukuwa na pesa. Kigomo alikuwa anapigia mpaka watu hawajui Betty, marafiki wake wenye wanajua kuweka mambo wakiwa wamenyamazia. Na ni vizuri kama uko na rafiki ama kama wewe ni rafiki ya mtu, please usitengeneze content na mama ya mtu ama na rafiki yako. Pesa ya YouTube inaweza isha, pesa ya Facebook itaisha, lakini ile heshima utaheshimisha mama ya mtu, kwa sababu hiyo ni mama ya mtu, itadumu. Wakati huo tulichanga 300,000, tukapigia mpaka Moses Kuria akiwa Dubai, nikamwambia tusaidie. Nikapigia sister ya Betty ako US, alitusupport sana, akatuma 50,000. Sisi tukaongezea pesa yenye tulikuwa tumetoa, na kwa sababu tulikuwa tumeambia madaktari hatutaki akae hapo. Nakumbuka Jane Muthoni alikuwa anaenda hapo anagonga gonga meza, hatutaki akae hapo for 1 hour. Vile tuliambiwa pesa, tukarudi nyuma tukaambiana, Garuya akatuambia sisi tumeaibika vile tulikuwa tunagonga gonga meza tukisema hatutaki akae 1 hour, lakini tumekosa pesa. Nikamwambia tutazipata. Tukazipata, tukalipa bill, watoto wa Betty wakakuja. Nakumbuka wakati Sky aliona mamake, kwa sababu Betty alikuwa amefungua macho na alikuwa anafanya hivi kwa sababu anashangaa ni nini kishingo yake imefanya, but ajui amegongwa na stroke ya side moja. Wakati alitolewa na kitanda kitu ni 7, ilikuwa 7 in the evening, akatolewa hapo, akaangalia watoto wake ni kama alituangalia sisi wote. Anaangalia Jane Muthoni, anaangalia mimi akiwa kwa kitanda, anaangalia kila mtu. Alafu akaangalia watoto wake akawajua. Machozi yake ikaanza kutiririka, akalia, akalia. Sky akasema anataka aingie hiyo ambulance na yeye amwambie kitu. Sky akamwambia, Mom, I know you are a fighter. You are going to fight this cancer. Utatoka hapa mom, Ambia Mungu usiache mamangu akufe. Kila wakati tulifika Kenyatta, Betty alikaa tu siku mbili na angetritiwa. Already kansa ilikuwa imemkula, akiwekwa damu inakunywa. It was too late. But vile naweza waambia kama rafiki ya Betty, hatujalose. Na ile kitu naweza fanya ni kusimama na watoto wake, kama vile Sir James unaweza simama na wambui wangu nikiwa nimeenda, tusimame na watoto wa Betty. Na tusiache ile pesa Betty ametafuta sio watoto wake. Wacha Sky siku moja asituulize mamake alikuwa slave na huyo mtoto hana kitu. Wenye wanatengeneza content watengeneze tu na jina yake, lakini sisi tutasimama na watoto, tutasimama na Sky, tutasimama na Dani na watasoma, kwa sababu hakuna mtu hawezi enda. Naweza enda kesho, baboi wangu naweza jua ako na watu, ako na marafiki na ako na wazazi wengine. Saa hii sisi wazazi wa Sky na Dani na watasoma. God bless you.
Na hiyo ndio ukweli mtupu, na lazima tujue kwamba tumeachwa na rafiki ambaye ni rafiki wa ukweli. Tunaweza simama hapa tuongee mambo mengi kuhusu Betty. Kutoka hapa kila mtu ako na historia ya Betty, vile anaweza ongea na anaongea. Sitaki Wanjiru akiongea kuhusu Betty because I have been with him for the last now one week kwa hospitali. Kama kuna mtu amelia machozi yake yote. Na kuna hata wakati mmoja alinifanya nilie, na inajifanya ati wanaume hawaliangi. Unajua mtu akilia akitaja maneno ambayo ni ya memories ni mabaya. Ben, ulinipatia wakati na nimeutumia wote, lakini nataka kukupatia hii kipaza sauti ili upatie Reverend Sir James na wale na mheshimiwa, nimalize hiyo maneno. Simpigie makofi na mpigie bwana chairman makofi.
Thank you, tupigie chairman makofi. Shiru akiongea mambo ya Betty inakuanga very emotional. Siku hizi anafanya nilie akiongea mambo ya Betty, si ati kwa sababu sasa ya Betty, kwa sababu ya Shiru. Ameruhusu rafiki wa dhati na amesimama na Betty kulingana na vile story hiyo yote amepeana. Anaongea, anaongea, analia, analia, analia. Jana alilia, tukafikiria sasa hatalia tena. Sasa badala ya alie, anafanya watu walie kwa sababu ameachwa na rafiki wa dhati, na yote ambayo amesema ni ya ukweli na ndivyo tulipelekana. Rĩu ũkĩhana ũguo, Ngai amũhe hinya ona inyuĩ na amũmĩrĩrie na mũkĩmenya rĩu hau nĩho tũkinyĩte, na ũguo nĩguo tũrarutire Betty. Ndĩraria ũguo rĩmwe ngariganĩrwo atĩ ningĩ tũkwĩrĩtwo twarie na Gĩthweri, na kuna arĩa kwĩ thĩna ũmwe tũkoragwo naguo Agĩkũyũ, atĩ gwĩciria twĩciragia na Gĩkũyũ. Waheherera o rĩrĩa tũkũrĩra kamani, wohehere tũkĩrĩra. Nĩ agĩcoka mwathani nĩngũng'ang'ana. Ngai agĩteithie tu. Ngũmwĩraga Agĩkũyũ twĩciragia na Gĩkũyũ. Ũgĩgataũra rĩu ũcoke uge gũkaritũha mũno. Niĩ ndĩrageria gwĩciria ndarotete rĩ na Gĩthũngũ. Nĩ ũrĩ warota na Gĩthũngũ? Tondũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie warotete rĩ na Gĩthũngũ ĩ. Nĩ ũndũ mũritũ mũno kũrota na Gĩthũngũ. Kũrota nginya onakuo tũrotaga na Gĩthũngũ. Ringtone tulikuwa tunaulizana tu kwani umeenda? Hatukuwa tukauliza kwani Ringtone ameenda, tuanze kuongea kwa Kikuyu, tukaona umerudi. Sasa acha tujipatie.
Niwaambie kitu moja. Tulipokuwa sasa kwa hizi shughuli za maneno, Mheshimiwa Moses Kuria akapigia Sir James akamwambia, si tujaribu kutengeneza kama concert ya Bayo, na tukaona kama ni idea nzuri. Lakini leo vile tumewaambia, tumetoka from one meeting to another, from six good meetings, familia, kanisa, nini nini, hata hatujaidiscuss. Kuja utuelezee vile Mheshimiwa Moses Kuria alikuambia mbele ya wasanii wote. Sasa tubaki tukiipanga kama nimesimama hapa kwa dakika moja.
Asante sana our chairman na coordinator na kamati yote. I know protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Reverend Saa, rafiki ya Betty for so many years. Alipoimba wimbo wa 11th hour, nilikuwa nimeimba za kenda. Tulikuwa tunapendana kwa sababu tulikuwa tunaimba mambo ya time. Na I will not talk about Betty because much has been said and a lot will be said kwa sababu Betty has touched a lot of people. Number two, my coordinator, hatujachelewa kwa sababu sisi ni tabia yetu. Mnakumbuka jana tuliondoka, we had something to do in Nyahururu and we had to go all the way to Molo, mazishi ya shosho ya Mofa, na tulipomaliza we had to drive back to this place kwa sababu tulikuwa tunajua we are part of this great event. Number three, Mheshimiwa Moses Kuria, wakati Dimathew aliaga, alipanga mwametakaje ndisi jina kidogo Mararaja to celebrate the artist. Eh? Ole itago. Wakati Kamaru alipass, Moses Kuria bado akapanga Mararaja. So he was like, what if we have a concert mahali nje, a gospel secular concert Mararaja, where artists will come and perform the whole night, na miziki yote ya Betty Bayo iwe performed that day, iwe is a way of releasing her. Na akasema yeye akiruhusiwa atasimamia hiyo gharama ya that event. So we were talking with the chairman kwa sababu memorial ni Sunday, we can only have an event on Monday or Tuesday. So I don't know whether it's a good idea or a bad idea. And Moses Kuria was waiting for me to come to the committee nihakikishe kwamba tumecommunicate, lakini then ukiniruhusu we discuss it behind kwa kamera, behind the curtain or whatever it is. Chairman, allow me, because I'm a man of God, to say these four important things I have learned. I will not talk about Betty, but allow me to say these four important things. Number one, maximize your time. You don't have all the days. Do all what you can do today because you don't have all the years. If you can support someone, if you can help someone, you can pray for someone, you can feed someone, do it now. Tomorrow is not a guarantee. It is a guarantee with God, but not with us. Number two, plan for tomorrow, but live each day at a time. Have a dream, have a vision. Chora maono yako, lakini live today as the only day you have been given by God. If you can dress well, dress today. If you can eat well, eat today. All right? Number three, love God and yourself to the fullest. Betty loved herself. Wale wamekaa na Betty alijipenda. Wengine tuko na hela lakini hatujipendi. Number four, my chairman, live well with all people. Hate us and love us together. They are great wealth. Ishi na watu wote, wabaya na wazuri, wote ni utajiri. The last words, Betty kama hayuko mgonjwa, na Regina alirudia hizo maneno. Wakati tulienda huko kwake shambani, sijui jina yake vizuri, Maragwa, whatever. Agana hau na hau na hau. The desire ya Betty na chairman ukiwa umesimama hapo, and I will say it here. Aliniambia saa ndĩretĩte andũ aingĩ moke tũrĩe mbũri ĩno, you were there. Tulikufuata na simu. Haha korwo nĩ tene tũngiuma ini 50. No kuma rĩrĩa twahũrirwo social media, tũgĩcoka tũkĩambĩrĩria gwĩcuka na kwĩhũganĩra, tũgĩtigana. Akĩnjũria, I wish we can bring back the love we had for so many years as an industry. Akĩnjĩra mwana wa ndagĩtarĩ aceraga na ciana ciao cia mandagĩtarĩ, tondũ na aciari magaikara nao na mandagĩtarĩ. Mwarimu aceraga nao ĩ ciana cia mwarimũ. I back ciugo cia Shiru. We need to get back together. We are grown up now. Karango, we have fought all battles na hatirĩ ndigaru ona hanini. Ona ĩrĩa ĩtigarĩte no tũkũhotana. So it's a call for all of us, the old, the young, the hits, the celebs, the upcoming. We have to unite this house once and for all.
Amen. Tupigie Sir James makofi. Kĩrĩa gĩtũmire chairman anjĩte anjĩrire atĩ ndikoragwo na thoni, atĩ mũndũ aria mũno nĩ hotaga kuogoka atĩ na kuonania kĩũndũ arĩkie. Rĩu nĩkĩo mũkuona ngũka gũkũ kahora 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 kahora, ngeyũkithia ũguo, ngeyũkithia atĩ nginya akarenga na atĩ nawe ndahotaga. Koguo saa nĩkĩo ũkuona rĩu ngĩyũkithia ũguo, tondũ nĩ ekũnyonetie atĩ nĩguo njĩkaga, ndona ekuga ningĩ ndineka, nĩkĩo nyambĩrĩirie. Ĩĩ, nderuta nawe. Rĩu rĩ, itaneta Ngaruiya, he andũ a bata mũno, na reke ndĩmwĩre na nĩ wega kũ acknowledge maũndũ mangĩ mamwe ndagĩka ĩmwe ĩmwe. He andũ twathira twathiũrũrũka na gũkũ, twathĩna, twaga mbia, nĩ tũrenda kĩ, tũmahũragĩra thimũ, ikia kĩndũ ũka ũgatuĩka mũgeni. Rĩu ingĩrega kũ acknowledge some of the people that sponsor us rĩrĩa twĩna maũndũ. Naomi na Wangari, ũkai haha ndagĩka ĩmwe ĩmwe, inyuerĩ ũkai, ũkai mũrũgamĩte ũũ, tondũ ici nĩ itonga citũ tũkayagĩra rĩngĩ kwĩ thĩna. Tuwapigie makofi, atusalimie dakika moja moja.
Mwathani agocwo. O toguo mwaigua njĩtagwo Naomi, tũkĩte kũnyitanĩra na bamĩrĩ ya Tata Betty ta mũciari. Ndĩraigua onani ndĩna kĩeha, no nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtwĩka wega twĩ hamwe maũndũ-inĩ mothe. Mwatũbatara twĩ haha mahinda-inĩ mothe, nĩ tondũ tũrĩ arata a aini, tũrĩ arata a atungatĩri na tũrĩ arata a andũ othe. Ndĩ mũruti wa biacara na nĩ nyendete Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ngai amũrathime.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ũguo mwaigua njĩtagwo Wangari. Tuoka gũcakaya na family ĩno and especially Shiru, ndiramenya harĩa arĩ. Kũrĩ hĩndĩ Shiru arahũrĩire thimũ like a month ago na kaũndũ kau nĩ kahutia. Reke tu njarie maũndũ matatũ. The first thing, rĩrĩa wonaga tũgĩka free medical camp, we don't do free medical camp because it's for the poor. Free medical camp is for everyone. I am talking that because I'm the director of Nairobi Outpatient Camp. So, and when you hear we are doing medical camp, it's because we want to check on your health. A blood level that is below 10 for women can save you. When you see you have a blood pressure and you don't know where it's coming from, no tũhonokie mũtũrĩre waku. Koguo wona handũ harekwo free medical camp, ũka. The second thing, I am not here for politics and I don't do politics. Insurance is very important. It does not matter. Have insurance. Ndiye kana haha mwanasiasa nĩmũkũnjohera. When you hear people talking about SHA and you have not applied, you are doing wrong. Because there they are working to make their name. Here in hospital, we are expect nĩ tũroya SHA na nĩ tũrarĩhwo na nĩ ĩrarĩha. With SHA, it will be able.
To deal with so many things, even small, small problems. The third one, ndirĩ mũini, ndĩ mũbiacara, na ndĩ mũrata wanyu ithuothe aini, ndĩ mũtumia wa mũhunjia na mũini, koguo ndĩ mũrata wanyu. But now what I have to say, don't always take the negative side. Don't always say people they hate you. I saw a comment somewhere yesterday, Karakwegete, why you did not open up? Even if we will not give you money, you would have prayed. Second, the same people, they're the ones that give you money. So let us try to be positive in life. May you be blessed.
Asante sana CEO, tumeshukuru sana. Rĩu ndĩrenda gwĩta Ngaruiya, no ngwenda ku acknowledge presence ya Philip Kimani, a veteran gospel artist tunampenda, na mwingine pia pioneer Mary Githinji tunampenda sana. Salimia tiga nĩ aya tũtingĩahotire gũkorwo na ithuĩ tũkĩgĩa na andũ ta Betty Bayo, nĩo mahingũrire njĩra na moka hĩndĩ ciothe andũ tũkamatĩaga na tũkamatĩithagia. Ngaruiya kathi, Ngaruiya woka rĩ, ũmenye Ringtone nĩ mũteti na ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka nake, na twĩna wabici nene ya thirikari na ũkũmenya gwĩka na ũrĩa ũgwĩka nayo. Kuma hau tũrĩkĩrio gĩthomo nĩ our bishop. Koguo ndagĩka ĩmwe ĩmwe, ibuku rĩa contribution rĩ haha Waru, tondũ nĩũranjĩra tũũndũ tũingĩ karĩa ũkũnjĩrĩte ndorĩrwo kauma karĩkũ? O andũ atĩ andũ nĩ maroria ta ciekũ, no nĩ tũkwanĩrĩire ena mũcemanio ũngĩ kũrĩa mũciĩ, macaka-inĩ ma mũciĩ, na ageni acio nĩwe ũramanyita. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkuoyaga mbia, ndũnaigua ndũnanyita biũ, nĩ ngwanĩrĩire ũguo. No Waru nĩ arenda ũhoro wa Taci wĩkĩrĩrwo mũno, atĩ kũrĩa mũciĩ nĩkuo rĩu Taci arĩ, nĩkĩo atarĩ haha. Rĩu Waru nĩ ndanĩrĩra kau he kangĩ nĩgetha ndũgoke rĩngĩ. O andũ moke maroke marute mbia. Ibuku rĩa contribution rĩ haha, na hena andũ matonete Waru na mekagĩre namba ĩrĩkũ? Namba ĩno ĩtagwo ĩrĩkũ? Waru witũ ũyũ tũmwĩtaga Waru celeb, nyendaga gũtwarwo kahora tondũ rĩu ũngĩmũtwara ihenya ihenya ona no agwe, na agwa mũkũgwa nake. 07 tataria Waru.
0720 twandĩke nĩgetha woka no kwandĩkwo rĩtwa 0720 56 08 92, 0720 560 892. Na wona waruta ũkwandĩkwo harĩa WhatsApp-inĩ, koguo ndũgũtinda ũkĩũrĩrĩria. Jane mwene nĩ ekwandĩka.
Jane Ndung'u kana Jane Wairimu. Sawa, nĩ ũguo bana Waruinuka he kaũndũ kangĩ. Ah, sawa, gĩthiĩ rĩu. Ngaruiya tũhũrĩre Ngaruiya rĩu.
Thank you Mpendo. Ndamũgeithia mũrĩega, Mwathani agocwo. Ndirenda gũikara haha, ngwenda kwaria ciugo citakĩrĩte ithatũ. Kiugo kĩa mbere njokerie mũndũ ũgwĩtwo Shiru ngatho o hamwe na komiti ĩno yothe nĩ wĩra ũrĩa mwega tũrutĩte kana mũrutĩte wa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Betty nĩaheo gĩtĩo gĩake. Wa kerĩ ndĩmũcokerie ngatho inyuothe sana sana nĩ gwĩtĩkĩra gũka na gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra mwana witũ nginya tũtigire igongona rĩake nĩ rĩathakara. Ndĩrateng'eria ũguo tondũ ndirenda gũikara haha. Kĩrĩa kĩratũma kaingĩ tũtambũre atongoria aya aitũ, tondũ Karangũ tũtingĩikara tũtarĩ na ũtongoria, kana tiguo? Kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa kwenda gũtambũra atongoria aitũ. No mbere ya ngwete aigana ũna haha, njĩtĩkĩria ndambũre waheshimiwa erĩ na mũnene haha, si ukuje useme hai. Kuja kuja, sina time, chama kuja.
Say hi.
Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Ringtone na leo nimekuja kwa hii mkutano kwa sababu ya huzuni mkubwa. Everybody mwenye ameongea hapa ameongea kwa sababu amemjua Betty Bayo towards the end, lakini kuna wale ambao tulijua Betty Bayo at the beginning. Betty Bayo kuna wakati alikuwa anauzanga kaseti na VCDs Uhuru Park za msanii mmoja Mkikuyu wa Uptown kidogo, ni kama aliacha kuimba lakini hayuko hapa. Nikisema hivyo mimi siata we please. Ben Githae, we ni chairman, funga mdomo yako. Mambo ya Jimmy Gait usilete hapa. Jimmy Gait hayuko hapa, ajitetee. Please. So Betty Bayo alikuwa anauzianga msanii mmoja kijana, alikuwa anasema anarushanga vitu ya mikono ya vijana vijana Uhuru Park wapi wapi. Betty Bayo alikuwa anamuuzia, si huyo wako, lakini ni kama huyo, lakini si huyo. So si tulimjua hiyo wakati. Hiyo time nilikuwa nimetoa wimbo inaitwa Pamela, ilikuwa imevuma kila mahali. So Betty Bayo akikuja Uptown, meneja wake wa kwanza alikuwa anaitwanga Didiero. Sijui kama Didiero ako hapa. Didiero, Didiero, Didiero. Okay. I think alikuwa hapo mbeleni. Nilijua Betty Bayo, niko na t-shirt Betty Bayo alinipatia mahali saa hii kuna GNR. Si unajua Biashara Street? Mahali kuna hoteli ya GNR. Betty Bayo alikuwa na duka ya kuuza nguo hapo. Alinipeanga t-shirt, ma t-shirt alikuwa anauza hapo. So tulianza na Betty Bayo kitambo sana. Ukiit wale wasanii mko hapa, most of you are musicians. Inakuanga hivyo. After you make a hit song, kuna kuanga na wakati unafika una stagnate. After Pamela, nili stagnate.
Yes.
Na ikawa watu walikuwa wanapanga ma events hiyo time hawanitaki kila wakati. Ikafika wakati sina chakula kwa nyumba. Nilikuwa naishingi Safari Park View. Betty Bayo alikuwa ananiletea unga kwa nyumba yangu nikiwa naishi Safari Park View. Kwa kina Betty Bayo ilikuwa Runda, mahali hiyo nini Siata Mall iko hizo vitu zote kabla zijengwe. Betty Bayo alikuwa anaishingi hapo pande ya nyumba. So Betty Bayo mimi alinilisha for a year, akiniletea unga, mchele, chakula kwa nyumba yangu. Pizza, mtumishi, the first pizza Betty Bayo alikula kwa maisha yake. Pizza, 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 pizza. Nyinyi tumekula pizza. Ben Githae amekula pizza.
Yes.
The first pizza Betty Bayo alikuwa kwa maisha yake, mimi nilimnunulia.
Yes.
The first burger nilimnunulia kwa sababu tulikuwa tumepatana, yeye akiwa anatoka inatoka aje Kirinyaga Road, sisi ndio Uptown tunamchanua.
Iko poa. Yes.
Sisi ndio tulikuwa tunachanua Betty Bayo.
Asante ya mwisho.
So na yani unaifanya inakuwa funny, but I'm here to say
Serve your time.
I am here to celebrate the life of Betty Bayo, kwamba tulishikilia yeye akitoka Kirinyaga Road akiingia Uptown, na sisi tulikuwa na yeye. But after that, after hiyo Betty Bayo aliolewa, alipata watoto, alisucceed, she became a millionaire, a successful lady. So mimi nilikuwa naongelea tu pale nyuma huko chini, but she became very successful after that. We thank God for what God did in her life and we celebrate that success.
Asante. Asante.
God bless you.
Asante. Thank you. Tupige makofi. Thank you. Mheshimiwa Kiongo, tafadhali dakika moja tu. Only 1 minute.
Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Elda Kiongo. Mimi nafanya kazi na kaunti ya Kiambu, Director Administration, Sababu watu wengi wamesema maneno na tuko na wiki mzima, vile chairman amesema, mniruhusu nisiseme mambo mengi. We say Betty Bayo, rest in peace. God bless you.
Thank you. Makofi. Mheshimiwa Stano. Thank you, Stano. Na tugire gũtirĩ siasa.
Bwana asifiwe. Mimi ndo naitwa Stano. Mimi ni Director wa Political Affairs and Strategy and Mobilization wa chama cha DCP. Ile kitu ningesema mimi nilete pole zangu. Lakini ningesema kitu moja wakati kuna gari zangu, nilikuwa chairman wa Lofa. Kuna gari zangu.
Asante. God bless you. Tumpigie makofi. Thank you. Shiko kuma ofisi ya munini wa mũtongoria wa bũrũri. Karibu sana.
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Kama rĩtwa njĩtagwo Wanjikũ wa Kũre, working in the second office, the office of the Deputy President. To the family, friends of Betty, poleni sana, tuko pamoja. I've known Betty for a few years now, working in the office and also being a brand ambassador to some of our businesses, and we thank God for her life. And when it comes to that time, protocol-wise, ushering-wise, we will support pale tutaweza serikali. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Aya, asante. Tumũrĩrĩre wega. Karuhi, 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 karuhi. Thank you. Hello na chairman. Kugerera ofici yaku na gĩtĩ gĩaku. Njuge atĩ nĩ twamũkĩrĩte pole cia mũtongoria wa bũrũri through gĩtĩo kĩa ofici yaku chairman. Na still no twamũkĩrĩte rambirambi cia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, but nĩ njũĩ Shiko, najua Tatumana, even the Regina, I know mũcumarĩ wake wĩ njĩra, ũguo nĩ njũĩ. Moses Kuria, thank you. Waziri, riboti yaku nĩ nginyu, no twetereire ona Shiru nĩuga we twanyitĩrĩirwo nĩ njamba ya rũrĩrĩ Moses Kuria. Asante sana njamba ya rũrĩrĩ Moses Kuria. Betty Maina women rep wa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a, asante, na nĩndĩramenya ona harĩa tuma nĩho twamũtiga agĩtonya ho e hamwe na ithuĩ na nĩaratũteithia maũndũ maingĩ na gũcokanĩrĩria atongoria othe nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twateithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa majority, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Mũcoba, mũndũ ũgwĩtwo Sabina Wanjirũ wa Chege, I think aumĩte ũtukũ kĩndũ thaa 7. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Chege mena Betty Maina kũrĩa kwa mheshimiwa kũrĩa kwa Betty, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Kagoni nĩ rũke rũka ndiũka kinya, thank you mũno. Mheshimiwa Maina wa Limuru na no twetereire mũcumarĩ waku. Mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa wa macukuru hamwe na acio othe nĩ wega kũmatambũra tondũ othe no twetereire ũteithio wao. Ĩtĩ tiguo na mũndũ eka wega tũkauga nĩ eka wega. Ngai amũrathime na mũtũteithie kũmeta still tondũ tũraugire othe nĩ arata a Betty na ithuĩ tũrĩ arata a Betty na tũrauga hakinya nĩ siasa tũcigĩte kando na nĩkĩo kĩratũma ndongorie ndĩ mwena ũcio nake mũndũ ũgwĩtwo Stano nake mwena ũrĩa na tũtirĩ na gathĩna. Ithuothe twĩ haha nĩ tondũ wa Betty. Tushikane zote pamoja tusaidie hii mambo mpaka iende nyuma. Mungu awabariki, ninawapenda sana sana sana. Njĩtĩkĩria njĩte chairman Ben nĩgethete chairman Kĩgomo ũrĩra ikarohe. Asante.
Asante sana. Nafikiri mambo yote sasa iko sawa. All sectors are represented. Reverend Mirugi, huku umesalimiana, simama usalimiane hivi ama ufanye hivi, niite chairman atakuita uite our bishop.
Asante kwa wale ambao wanauliza kama tunasimama na Betty kifedha. Vizuri kuandika namba yake 0720 treasurer number 560 892 07 205.
Yes, 1 2, amen.
0720 560 892. Na ni vizuri kurecognize wale wote ambao walikuwa hapa na watu wamechanga. Kwa hii wote mtaziona kwa mtandao, wale wote ambao wametuma pesa zao saa hii, kuna wametuma hii ya saa hii, na wote mtaziona kwa mtandao. Ni vizuri kuingia kwa group na ili utoe chochote ambacho unaweza barikiwa nao. Hatujabarikiwa the same. Kuna watatoa mingi kidogo kulingana na nguvu ya mtu. Kwa hivyo ni vizuri uingie uone tu umesupport hii maneno yote, na jina itatoka chini ndugu. Na tukitoka hapa kama uko na cash, ni vizuri kuja hapo ujiandikishe, tuandamane pamoja na usibaki nyuma. Reverend Merugi, kuja utuitie Bishop atuma tufungie na maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Situpigia hao tu viongozi wametuongoza vizuri, makofi mazuri. Kwa majina yangu mimi naitwa Reverend Murugi Dishon na ninahubiri kule Juja na Betty ni rafiki yangu, that's why we are here. Na sitaki kunena mambo mengi kwa sababu kila mtu amenena na hata hatuwezi tukaongea hata kushinda kina Shiru na kina Jane wenye walikuwa nao na kina Kiromo. Sisi zote tuko hapa ni marafiki wa Betty. Kĩrĩa tũrabatara kũmenya ũrĩa maandĩko maugaga thĩinĩ wa Kohelethu 7:4 atĩ rĩrĩa maũndũ maku me mega kena. Bwana Yesu asifiwe. Ona rĩrĩa matarĩ mega rĩ, no Ngai ũtũmaga meke atĩa? Magĩrĩre. Nĩ tiguo? Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, no tũhoe na ndĩrenda gwĩta my senior na maandĩko nĩ makiugaga wa gũgĩkĩrĩrwo ekĩrĩrwo na wa gũtĩo atĩo. Nĩ wega tũkĩarahũke na igũrũ nĩgetha tũkĩhingĩrwo na mahoya nĩ my bishop ambaye ni mũruna wakwa and my friend Bishop Mwangi Zakayo. Mpigeni makofi anapokuja. God bless you. Karibu.
Amen. Bwana asifiwe. You may get seated. Sometimes hata ukipewa kipaza sauti na wewe ni mtu wa kuongea sana, there come a time unajipata kwamba haujui utasema nini, kwa sababu mengi imesemwa, wengi wameongea na kila mtu amesema yake kulingana na vile alikuwa na uhusiano na Betty Bayo. Na nikirudia hayo yote, nitarudia kama tu wengine vile wamesema, kwa sababu sisi ni familia moja na tunajuana sisi wote. Kile nitafanya, nitashukuru tu wanakamati kwa sababu ya kazi ambayo wamefanya siku ya leo na siku jana na siku zingine. Wametuonesha kwa mwongozo wa chairman na our coordinator, treasurer, secretary na viongozi wote ambao siku ya leo hata kupata kitu ya kukula, najua wengine wamekula tu tukiwa tumesimama mahali tulikuwa. So may God bless you. Mungu awabariki sana kwa kazi ambayo mmefanya, and with all protocol observed, wachungaji, waimbaji, wanabiashara na kila mmoja ambaye amefika hapa. Hata mimi sijui nitasema nini kama wengine vile wamesema. I was wondering when I was seated there about life, and I came to think of myself that one day, kuna siku itafika Mungu atende tu vile ataona kunafaa. Ni kwa maana yeye akitenda hakuna mtu akumuuliza swali. Wengi wetu wale wote ambao wamesimama hapa wakiongea, kama Mungu tu angetuita kwa mkutano atuulize kama achukue Betty, sisi wote tungesema hapana, it is not yet the time. Lakini yale Mungu hufanya, yeye hufanya kwa wakati wake ukifika, at right time. Kile sisi tumebaki ni kujiuliza, kesho yako utakuwa wapi? Wengi wameongea mambo ya afya, enda uangaliwe. Tulikuwa tunaongea leo, ukapimwe kwa kipimo ya mwili, ujijue na ujielewe. Kwa maana kama Betty angejua mapema, lakini hatutasema ya kwamba hiyo ndio imefanya akufe, lakini maybe kuna kitu ambayo ingefanywa. Nimesoma tu kitabu nikaona even in the Bible maundu maya manjirie tene ma macakaya, sababu nimesoma tu in the book of Second Kings chapter 4. Allow me just to read one verse, then I pray. Second King chapter 4 Verse 26 and verse 27. Ni wakati Elisha wakiwa na Gehazi, yule mtumishi ambaye alikuwa anatumika kwake, arũthĩrĩirie arĩ handũ igũrũ akĩona mũtumia Mũshunemi akimkimbilia. Mamuona arĩ kũrĩa kĩanda mũno, akĩrũthĩrĩria akĩona mũtumia ũcio ti ũrĩa ndĩmũmenyerete, tondũ kwĩ hĩndĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũcenjagia. Kwĩna hĩndĩ ya gũkena, tũcemanagia tũkenete, he hĩndĩ ya kũrĩanagĩra, nĩtũrĩanagĩra, na kwĩ hĩndĩ tũkoragwo kĩgoco-inĩ tũkĩina na tũkĩgoca mũno. Gĩthomo-inĩ gĩkĩ Betty atũcokanĩrĩirie haha, he handũ ngwĩrĩte maica ma Mbeni atĩ nĩ ndamenya mũndũ mũkuũ nĩ aragia kũrĩ mũndũ wĩ muoyo. Mũndũ wĩ muoyo nĩ atindĩkagwo agakira. Ona mũndũ wĩ muoyo nĩ arwaraga no akaga kũgia andũ, no rĩrĩa akanĩrĩrwo gũtuĩke nĩ akua na nĩ akoma, agacokanĩrĩria arĩa maroĩ nĩ mũrwaru, arĩa mataroĩ, arĩa mararĩ hakuhĩ nake, arĩa manamwenda na matirakoretwo makuhanĩrĩirie nake, ona arĩa nao angĩ mendaga gũka kuona ũru thĩinĩ wa wega kana wega thĩinĩ wa ũru. Na hivyo ndivyo imefanyika. Wale ambao walikuwa Kenyatta jana, Kenyatta Hospital, tuliona kila aina ya watu, arĩa marĩakoragwo me na maithori ma kĩeha, na wengine ambao walikuwa huko wamekuja kufanya biashara yao, walikuwa tu hapo tukiwa pamoja. Ũmũthĩ naguo tuokĩra rũcinĩ barabara ciothe ciaihũra kũrĩa Ribaro, na ndarũthĩrĩria ndona no gĩkuũ kĩraria, tondũ gĩgũkiraga. Kaingĩ mwĩrĩ ũndũ ũmwe ndĩrathomithirie ira wakati tulikuwa kule Kenyatta, wendi witũ na wendi wa kamĩtĩ ĩno na atongoria na famĩlĩ na arata, tũrendaga tũinũke na Betty ira tũmũtware Ribaro, no kĩimba nĩ kĩaragia kĩraugire tũtiroima gũkũ, rũciũ mũkandokera nĩgetha mũnyonie wendo ũrĩa mũkoragwo naguo. Haiya, ndainũka ndĩroria ĩkumbe mwĩrĩ wa mũndũ no uge ĩhĩ, ndĩrenda time yanyu, commitment of time, pesa, sacrifices of money, energy, prayers, tears. Betty akomete aratwĩtirie kĩu kĩa hinya. Ndĩrona o mũndũ wothe nginya arĩa strong. He handũ ndakorire ciamani Kĩgomo na ciamani Ben handũ mehithĩte na nĩ gũkiumbũra tondũ ndokĩonire Ben ndikanahithe, ndamakorire parking-inĩ. Andũ arĩa angĩ othe mekũrĩa wondi aya marĩ erĩ mareranire tũthiĩ tũkarĩre ngari-inĩ, na ndathiĩ ndamonithagia ngamera wega mũno makĩria makanjĩra ithuĩ nĩ kũinũka tũrainũka. Ndacoka rĩu niĩ na ndĩramera nĩ ndakinya no nginya nyingĩre. Njikarĩte harĩa rĩ, ndĩrona ningĩ mokĩte, ndĩramenya njamba nĩ Betty ũreyaria na ndũgũ ĩrĩa tũrarĩ nayo. Na reke ngwĩre wega ũikaranie na andũ nĩgetha onawe ũkameta, no nĩ atwĩtĩte. Wacha nikwambie, kama ni wachungaji walikuwa wengi huko, na leo walikuwa wengi, na hata mahali tumetoka mahali kulikuwa na maaskofu wengi. Korwo kanua ka mũndũ no gacokie mũndũ muoyo, nĩtũngĩrĩte Ngai amũcokie. But what God has done delivers. Kĩrĩa tũngĩka no kĩndũ kĩmwe, it is only to give a good send off. Tũtigĩrĩre nĩ twĩkomĩtie ũhoro-inĩ ũyũ, twĩrutũrũre na tũ mobilize about meetings ici cia macakaya, na nĩgetha ũndũ ũyũ ũkoneka wĩ wa gĩtĩo. Na wĩtĩkie kĩimba nĩ kĩaragia kana mũndũ mũkuũ nĩ aragia rĩ, atwandĩkĩte thikũ makĩria ma 7. Harĩa tuma na ciamani ũmũthĩ nyonire areherwo mabuku ma obici na mbagi acainĩre andũ ake maceki. Twamũ excuse twamna mũndũ wa Ngai ũikare harĩa. Mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ handũ tũthire mũcemanio anjĩrire we ũtuĩke maitho makwa ũreke hinge maitho njũnge, na tondũ akĩna maitho mana, our sister Royce Kim ndona hinga maitho harĩa okĩrĩire ndaigua takorotaga, ndamwĩra mũndũ wa Ngai tuma mũcemanio-inĩ, na ndamwĩra ũmũthĩ biacara ndũngĩruta. Why? Tondũ mũcemanio nĩ tũcokanĩrĩirio. Reke tũthome ũigue nĩgetha ndigakĩheane ng'ano nyingĩ, no ndakwĩra by the way tondũ nĩngwenda wĩrute ikarania na andũ wega. Number 2, make sure ya kwamba nginyagia kĩ health wise wĩyende.
My Reverend Senior here, Reverend Sir, akauga wega mũno makĩria ujipende na ũikarage ũrĩa maica marakwĩra ũikare. Nĩ tũikarĩte maica ma andũ mũno. What will people say? Watu watasema nini? Watu wakiniona watafanya nini? Wacha waseme nikiwa nimekula. Ikara wega andũ mekage atĩa? Maragie. Ũndũ wa Ngai reke ngwĩre rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Karangũ na senior brother ũrarĩ thibitarĩ rĩ, ndionire mũndũ ũgũka atĩ maringaringe hau auge tuoka ithuothe tondũ nĩtwendete Karangũ twaingĩra haha. No rĩrĩa kũngĩgĩa mbara, ũkoraga ta makuĩte mararaga kwanyu. Na hau niho mararehe mbara na mũcene. Aca ikara wega mwana witũ. Na wona tũrageria kuona mũndũ ũragũtindĩka tigana nake, just ignore those people. Tondũ kũrĩ andũ matagatiga kwaria, kũrĩ andũ marĩagĩra mũcene. Na reke ngwĩre ti hĩndĩ moka, nginya hĩndĩ ya Jesu walikuwa kwa maandiko. Na Jesu nĩwe wakĩrĩ mũhonokania, ahunjagia meho. Nĩ kwarĩ andũ metagwo athĩnjĩri anene, Afarisayo, Asadukayo, na makiraga magacokanĩrĩra makerana nĩtũmũhũre. Na no makiraga makauga wega mũno makĩria, tũrutũrũrĩre iwe, tũmwambe. Koguo kwambwo no nginya twambwo. Kambũri arangorire mũthenya ũmwe obici, aroka tũraria ũhoro wa andũ acio. Ũraga kũhũrwo gũkahũrwo ũũ. Ningĩ Ngai angĩonekana atĩa ũtangĩhũrwo tobore. Na tauga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ mere ũndũ ũngĩ mwega mangĩandĩka, tondũ na mbara ciao tũtikũrora. Hata ukiandika nini, ona waigua kwenda kuandĩka ũru ũmũthĩ wandĩke, but hatukujali, wewe jisumbue tu na huko. Bwana asifiwe. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, in the book of 2 Kings chapter 4 verse 26, learn to meet her and ask her, are you all right? Is your husband all right? Is your child all right? Everything is all right? Everything is all right, she said. Verse 27, when she reached the man of God at the mountain, she took hold of his feet. Gehazi came over to push her away. But the man of God said, leave her alone. She is in bitter distress. But the Lord has hidden it from me and has not told me why. Whatever has happened, Ngai ndangĩratwĩrire nĩkĩ. No ũrĩa arekire, ndoragio kĩũria. Etagwo Ngai gwĩ kwega na gwĩ kũũru, wĩna mbia na ũtarĩ, wĩ mũrwaru na wĩ mũhonu, ũkĩina ũkenete na ũkĩina ũcakaĩte, ũkĩikara mũcemanio-inĩ ũkĩhunjĩrio ũkiugaga ameni ũkũgĩa, na rĩrĩa ũrahunjĩrio ũkĩragwo ũmĩrĩria. Na kĩu nĩkĩo kĩratũmire one John ĩkĩandĩkwo 14 na 27, peace I leave to you. Kĩrĩa kĩnene atũtigĩire nĩ amenyire ehera na eheria, angĩehera na eherie, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ agũtigagĩra no thayũ wake, tondũ nĩ aramenya nĩguo ũrabatara. Kĩu nokĩo kĩrabatarania gwĩ ciana cia Betty, kũrĩ bamĩrĩ ya Betty, kũrĩ ithuĩ aini, atangathi, ahũri biacara, even the committee, na mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere. Kĩrĩa tũkũhoya Ngai no kĩndũ kĩmwe, Mungu na akaiweke roho yake mahali pema kule mbinguni, kũrĩa aigaga ciũmbe iria ciĩ muoyo acige kuo. Ngai witũ aromũrathima. Rũgamai ndĩmũhoere tũinũke. Mwathani, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wega-inĩ na ũũru-inĩ nĩ ũgocagĩrwo ho. Ndũragio kĩũria nĩ mũndũ nĩ tondũ wĩkaga ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Ugaga ũikaraga igũrũ no gĩtĩ gĩaku Mwathani kĩ matu-inĩ. Thĩ nĩkuo gũkoragwo ikinya rĩaku Mwathani, ũkinyangaga kũrĩa ũkwenda na wakinya nĩ woyaga tondũ wĩ mũgethi. Kĩrĩa woyaga woyaga kĩrĩa kĩngĩgũkenia na kĩrĩa ũkuona nĩ kĩagĩrĩire. There is time for everything, na time ya kuoya Betty nĩ nginyu. Mwathani, tũtigũkũria kĩũria. Kĩrĩa tũgũkũhoya no kĩndũ kĩmwe, ithenya-inĩ rĩa ngoro citũ rĩ, nĩ tondũ nĩ igurarĩte na ikaga thayũ, ciĩkĩre thayũ Mwathani. Ririkana ciana ciake, ririkana bamĩrĩ yao, ririkana arata, ririkana kanitha, ona andũ othe arĩa metanĩtio na Betty. Mwathani ũmeke wega. We are here gathered today nĩ tondũ nĩatwĩtĩte mũcemanio ũyũ. Kĩrĩa gĩatũma tũrũgame haha Mwathani nĩgetha twĩrwo nĩkĩ kĩrahanĩkire to our sister na kũrĩ ũrĩa twendete mũno. Mengi imesemwa hapa na watu ambao walikuwa wa karibu. Angĩ mauga atĩ kĩrĩa kĩramũrĩire nĩ mũrimũ wĩtagwo cancer, na nĩ ũrĩa tũrandĩkĩrĩa tũkamenya wanyita nĩ kũraga ũraũraga na ũkanina, but you are above cancer. Ngai witũ we no ũhote makĩria ma cancer. Kĩrĩa tũkũhoya nĩ ithuĩ twĩ muoyo ũtũgitĩre, ũtũmenyerere na ũtwehererie mĩrimũ ndĩkanatũkore. Macakaya-inĩ maya reke tũingate kĩeha na tũingate mũrimũ wa leukemia. Nĩ twarũgama twatangatha andũ aya nĩ megũtũra na megũtũra muoyo. Ndamathĩra ta mũthĩnjĩri marogĩa na ũgima wa mwĩrĩ na ũmongerere matukũ ma gũtũra. Na tondũ Ngai witũ nĩ ũtũiguaga twagũthaitha, tondũ Mwathani tũtingĩgwatha. Angĩkorwo kwĩ ũmwe witũ wĩna ataki mwĩrĩ-inĩ wake, ĩkirĩte mwĩrĩ-inĩ ĩramũrĩa na ndaramenya, Mwathani nĩ twamĩkũma na twamĩkiria.
Twahoya igai ritũ rĩtuĩke nĩ muoyo na rĩtuĩke nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Wa gwĩtĩkia Mwathani nĩ tweheragia maũndũ marĩa moru, marĩa mega magoka. Gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũyũ rĩ, gĩkuũ gĩkĩ gĩthiĩ mũno na gĩtikanacokere ũmwe witũ. Reke tũtigaikagia mĩcemanio ta ĩno ya macakaya, no tũhe mũtũrĩre mwega wa gũtũra na tũtũre twĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ũguo nĩguo twakũhoya Ngai. Mwathani, ndoera andũ aya moko igũrũ. Mwathani, wĩ mũhotani, hotanĩra ngoro ciao, meciria mao, na ũtũme magĩe na thayũ na kĩrĩa gĩothe mũndũ abatarĩtio nĩkĩo. Ngai wa kĩgongona, nĩ tondũ wa mũcemanio wa macakaya, reke ũingĩhe mũno ngoro-inĩ citũ. Ngai, ingĩha mũno ngoro-inĩ citũ, ũru weherie. Ũngĩihũra ngoro-inĩ citũ, no weherie mĩrimũ. Reke tũtikanaigue rĩngĩ tũreka harambĩ indo citũ igathira. Rĩrĩa gĩkuũ gĩoka kĩahutia arĩa twendete na arĩa makoragwo marĩ a ndũgũ na arĩa makoragwo marĩ a bamĩrĩ, gĩtigaga nginya mĩhuko itũ nĩ yathirwo nĩ indo. Mwathani, ndakaba indo cia andũ aya, kĩrĩa twaruta gĩtuĩke igongona rĩa gũtũtetera atĩ ithuĩ tũtigekĩrwo maũndũ ta maya. Tũhe ũingĩ wa matukũ Mwathani. Githĩ tũtikiuma na andũ mocarĩ megũkĩte na kuma na andũ megũkinyĩtie mĩaka 90. Kwĩ cũcũ ũkĩuma na mĩaka 92 na nĩ ekũrĩraga kũu. Mwathani, twahoya ũũ, tũhe ũingĩ wa mĩaka na ũingĩ wa matukũ, ũreke tũtũre mũno, tũgitĩre kuma kwĩ mĩrimũ, tũgitĩre kuma kwĩ mĩtino, tũgitĩre kuma kwĩ mũthenya ũrĩa ũkĩaga nyũmba itũ ĩkaihũra maithori. May you cover and protect us with your blood. Thakame yaku Jesu nĩyo twahoya. Nĩ twakaba family citũ. Hĩndĩ ĩrĩa wonire mũtumia Mũshunemu, Elisha aonire mũtumia Mũshunemu agĩũka, akire akĩũria, gwaku gwĩ thayũ? Mũthuri waku e thayũ? Ĩ mwana waku e thayũ? Tondũ nĩonete ũthiũ-inĩ wake nĩatukĩte na gũtiarĩ thayũ. Kaba family citũ, kaba atumia aitũ, kaba athuri aitũ, kaba ciana citũ, ũmakabe na thakame yaku. Ndũkanareke gũgakĩa gũkaroka macakaya magatũma ngoro citũ ciage hinya. Rĩu Mwathani, ndakĩrekereria andũ na kĩrathimo gĩaku na ndamakaba na thakame yaku Jesu, na tondũ gĩkuũ to nginya gĩũkĩre rukemia-inĩ, no gĩũkĩre mĩtino-inĩ. Mwathani, ndamakaba makiumagara mainũke thayũ, no magitĩre Mwathani, no meka Jehova Ngai gũtuĩke wa kuonekana gwĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩratũtongoria. Mwathani, thiĩ na mbere kũmahe ideas cia gũtongoria, na ũndũ ũrĩa wothe megũtũtongoria ũtuĩke wa ũgacĩru. Nĩ tweta baba matu-inĩ bũrũri wothe, nĩ tondũ Betty ararĩ mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, aratongoragia na njĩra ya rwĩmbo ona njĩra ya kuonania mwerekera wa kũrĩa thayũ ũngiuma. Ngai, twarũgama na kĩhoto gĩkĩ, bũrũri wothe ũrorũrũngana ũke nĩgetha ũmũni na ũtuĩke wa kũnyitanĩra na Betty na family, nĩgetha tũkagĩa na a good send off ya kũmũhurũkia. Nĩ twahoya mũndũ wothe wĩna kĩng'otore kana mbeca yake angĩruta ya mũcumarĩ wa gũtũma maũndũ macio twathomerwo haha, a budget of 3.5, Mwathani, may you provide. Wĩ Ngai mũheani na nĩ ũheanaga ũingĩ-inĩ. Tũhe nyingĩ cia kũrũgamĩra maũndũ maya na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũrũgama. Nayo mĩbango ya kuma rĩu nginya kũrĩkia, Mwathani, wonekane ũtuĩke Ngai wa kĩgongona. We nĩwe ndereba wa ũndũ ũyũ kwenda-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya tũcokia ngatho. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Ndarĩrĩkia kũmenya rũrĩmĩ rwa mũndũ no rũkũrathime kũrĩ rwa mũndũ ũngĩ, because we nĩwe waranagia na Ngai na personal level. No wega mũno wĩnyite ũguo tu ngoro-inĩ yaku uge, niĩ nĩ ngũtũra muoyo na ndigũkua na ihenya. Ngai ũhe ũgima wa mwĩrĩ na ũmenyagĩrĩre. May God answer to your prayers. Ngai amũcokerie mahoya manyu. Back to my chairman.
Thank you, our bishop. Naomba watu wakitoka, you make our treasurer busy here, mupitie hapa kwa sababu mnajua budget yetu ni 5 million na ni sisi ambao tunaisettle. Kwa hivyo pitieni hapa kwa treasurer, keep her as busy as possible kwa sababu ndivyo inatakikana. Gererai haha. Thank you, Mheshimiwa Stano. Wengine wote.